Nakumbuka O level kuna mtihani wa Kiswahili niliwahi kupata sifuri. Yaani sifuri kama sifuri. Oya, unajua ilikuwaje? Bwana alikuwa hivi, msimamizi pale amegawa mitihani, basi akawa anapita anakagua darasa zima. Anapita kila mtu anaangalia angalia angalia. Alifika kwenye meza yangu. Alikaa kama dakika 20 hivi. Ananiangalia, mimi kunaendelea kujibu. Kisha akatoka pale siti yangu akaenda ubaoni, akasema hivi, jamani wanafunzi, someni maswali kwa makini, zingatieni. Yaani bora upoteze muda mwingi kwenye swali moja ambalo una uhakika nalo. Ilinikata maini. Nikasema hapa nimekosea wapi? Mbona najibu fresh tu vizuri? Ikanijibu nianze kuchunguza kila swali lile ambalo nimejibu. Chunguza, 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 chunguza. Lakini sioni kitu. Ile zibaki dakika 5 sio dakika 10 hivi. Na kuja kuangalia kwamba swali limeandika andika kweli ama si kweli. Mimi nimeandika ndio, hapana, ndio, hapana. Sifuri kanihusu. Ndio maana nilipofika advance, msimamizi wa mitihani akija kwenye siti yangu, nafunika mtihani, naanza kumwangalia. Ni kuangaliana tu. Alafu kimwona mtukana, huyu msange aondoke, huyu mjinga aondoke, huyu kenge aondoke, huyu pimbi aondoke, huyu malaya aondoke. Mwanzo mwisho nakutukana, kutukana, kutukana, mwisho siku naondoka mwenyewe. Kuna msimamizi mmoja aliniotea akaniambia, wewe kijana, usinitukane mimi kimoyo moyo. Na mimi nilikuwa kama wewe na mtoto mkubwa kama wewe. Msimamizi wengine bwana.